Anza kazi na ndani ya muda mfupi amefanya kazi yake kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana, na yapo mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya. Bahati mbaya ni kwamba amelishwa maneno sana. Kuna neno moja alilishwa ya kwamba anasema wachezaji tangu ameanza kufundisha mpira wachezaji hajawahi kuona wachezaji wasiofundishika kama hawa tuliokuwa nao. Ni statement ya uongo, kwa sababu hiyo nukuu ilitolewa siku ya mechi ya dabi, na siku hiyo Benchikha hakuzungumza na waandishi wa habari, alizungumza Mwalimu Selemani Matola. Kwa hiyo watu wasiotutakia mema wakamlisha hayo maneno.
Semaji, mzigo wapi?
Mzigo umefika maridadi
Mzigo wenyewe kabisa.
mwenyewe huo, karanga mbili
Eh? Sasa mkula watu. Takukimbia semaji.
amea timu.
Nani ameatimba huyo semaji? Nani ameatimba semaji?
Kwa hiyo Abdelhak Benchikha ameifanya kazi yake ipasavyo kwa muda mfupi. Matatizo ya nje ya uwanja kwa upande wake ndio ambayo yakasitisha ndoa baina yake na Simba Sports Club, na haitokuwa busara kurudia sana, japo mabezo yamekuwa mengi, lakini hiyo ndio sababu ambayo imemwondoa Abdelhak Benchikha Simba Sports Club, sababu ya kifamilia. Lakini wapo wengi ambao wanahoji na kuuliza kwamba kama mwalimu Benchikha ana shida ya kifamilia, vipi kuhusiana na wasaidizi wake, kwa maana ya Farid pamoja na Kamal Bojnani? Mkataba wa Abdelhak Benchikha na Simba Sports Club ni kwamba unamwajiri yeye kama kocha mkuu, alafu yeye anakuja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakapoondoka for any reason, anaondoka na wasaidizi wake. Wala sisi Simba Sports Club hatukuzungumza chochote na wasaidizi wake, na wala hatukuwa na mikataba na wasaidizi wake. Sisi tulizungumza na yeye, tukaingia mkataba na yeye, tukakubaliana yeye, na yeye akaja na watu wake. Na hii ndiyo modern football. Shida moja ni ushamba ambao tunao wa Tanzania, na hii ndiyo modern football inavyokwenda hivi sasa. Kocha anza kazi na ndani ya muda mfupi amefanya kazi yake kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana, na yapo mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya. Bahati mbaya ni kwamba amelishwa maneno sana. Kuna neno moja alilishwa ya kwamba anasema wachezaji tangu ameanza kufundisha mpira wachezaji hajawahi kuona wachezaji wasiofundishika kama hawa tuliokuwa nao. Ni statement ya uongo, kwa sababu hiyo nukuu ilitolewa siku ya mechi ya dabi, na siku hiyo Benchikha hakuzungumza na waandishi wa habari, alizungumza Mwalimu Selemani Matola. Kwa hiyo watu wasiotutakia mema wakamlisha hayo maneno.
Semaji, mzigo wapi?
Mzigo umefika maridadi
Mzigo wenyewe kabisa.
mwenyewe huo, karanga mbili
Eh? Sasa mkula watu. Takukimbia semaji.
amea timu.
Nani ameatimba huyo semaji? Nani ameatimba semaji?
Kwa hiyo Abdelhak Benchikha ameifanya kazi yake ipasavyo kwa muda mfupi. Matatizo ya nje ya uwanja kwa upande wake ndio ambayo yakasitisha ndoa baina yake na Simba Sports Club, na haitokuwa busara kurudia sana, japo mabezo yamekuwa mengi, lakini hiyo ndio sababu ambayo imemwondoa Abdelhak Benchikha Simba Sports Club, sababu ya kifamilia. Lakini wapo wengi ambao wanahoji na kuuliza kwamba kama mwalimu Benchikha ana shida ya kifamilia, vipi kuhusiana na wasaidizi wake, kwa maana ya Farid pamoja na Kamal Bojnani? Mkataba wa Abdelhak Benchikha na Simba Sports Club ni kwamba unamwajiri yeye kama kocha mkuu, alafu yeye anakuja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakapoondoka for any reason, anaondoka na wasaidizi wake. Wala sisi Simba Sports Club hatukuzungumza chochote na wasaidizi wake, na wala hatukuwa na mikataba na wasaidizi wake. Sisi tulizungumza na yeye, tukaingia mkataba na yeye, tukakubaliana yeye, na yeye akaja na watu wake. Na hii ndiyo modern football. Shida moja ni ushamba ambao tunao wa Tanzania, na hii ndiyo modern football inavyokwenda hivi sasa. Kocha nakuja na mpiga picha wangu.
Hiyo ndiyo modern world. Na waelimisha watu mwelewe. Hiyo ndiyo modern world inavyokwenda hivi sasa, kwamba wewe unaajiri kocha mkuu tu, unakubaliana na kocha mkuu tu, na kocha mkuu anakupa package yake, kwa maana utanipa kiasi kadhaa. Kwa hiyo wewe utamlipa kocha mkuu, kocha mkuu atawalipa wasaidizi wake. Kwa hiyo anapoondoka kocha mkuu, anaondoka na watu wake, anaondoka na package yake. Ndivyo ilivyokuwa baina ya Simba Sports Club na mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo hakukuwa na namna yeyote ile ya wasaidizi wa Benchikha kubaki, kwa sababu hawakuwa na makubaliano na Simba Sports Club. Na hii Benchikha ameianza zamani. Ndio hapo kwenye ushamba anapozungumzia. Benchikha popote anapoenda anakwenda na wasaidizi wake wale wale, Faridi Zemid pamoja na Kamal Bojnan, popote anapokwenda. Na anapokwenda popote anaondoka nao na anakwenda nao. Haijawahi kutokea tangu ameanza kufundisha mpira akaenda sehemu alafu saa kuondoka akawaacha wasaidizi wake. Kwa hiyo ningependa kuliweka hilo sawa sawa ili watu waelewe nini kimetokea ama nini kinaendelea ama nini kilikuwa nyuma ya pazia ya mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya kuondoka hawezi kuwaacha wasaidizi wake, anaondoka nao kwa sababu ndio sehemu ya makubaliano yetu.
Kibu D hajaonekana leo kwenye benchi. Ameenda kukamilisha dili au
Kuwaambia wachezaji kwamba tulieni, hii ni hali ya kawaida, tulizeni pressure, muendelee kufanya vizuri. Mkikaa kwa pressure na hatari ya kuharibu zaidi, na pressure itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mwana saikolojia Pep Guardiola Juma Mgunda, na of course amefanya vizuri. Sasa hivi umeona wachezaji wametulia, anayepewa nafasi anacheza vizuri, na tumeona mwalimu Juma Mgunda anawaamini vijana. Tumemwona Balua katika mechi iliyopita amecheza vizuri, amefunga. Tumemwona Ladack Chasambi na amerejea kwenye kikosi, lakini vile vile tunamuona Karabaka, tunamuona Duchu anaingia anacheza, Izo Mwenda anaziba katikati fresh yani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mwalimu Juma Mgunda amekuja kutuliza mambo na sasa jahazi la mnyama linakwenda vizuri. Tukiangalia mechi zetu 8 za mwisho hizi tunapata kitu gani bora?
Benchikha ni kama alikuwa anawasilibia hivi, kwa sababu alikuwa anaonekana usajili mliofanya kama mbovu, lakini Mgunda hapa anaonyesha kwamba vijana wamo.
Benchikha ni mwalimu mzuri sana. Hatujaongea tangu ameondoka eh? Okay. Sijasema kitu eh? Wacha niweke hapa. Mama aleti karanga zile. Tushtue kidogo.
Kifurushi cha mama.
Kifurushe.
Na shughuli nacho.
Na nikitafuna hicho usinikalie karibu binti. Benchikha ni mwalimu mwenye hadhi ya juu sana.
Ndio.
Ni hatujaongea muda mrefu tangu dabi hii.
Tangu dabi ulikimbia.
Ndio,
Au kuniona tena pale.
Tulikuona ulikimbia,
ulinikimbia pale.
Eh?
Ulinikimbia pale.
Ulichelewa, mimi naondoa gari, wewe ndio unafika.
Ameacha plate number tu tunasoma ABM.
Mngeniwahi pale, tungetia maneno.
Tunasubiri message, semaji
ulituwashia taa tu chocho.
Taa malaki mnipishe.
aseme lolote. Semaji aseme kwamba niko nyumbani usinitafute kimya.
Mando. Mwalimu Benchikha ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu sana. Na tangu hii Tanzania imepata uhuru, kabla ya mpira wa Tanzania umeanza kuchezwa tangu enzi za mkoloni. Sasa kuchukua zile enzi za mkoloni kujumlisha na hii tangu Tanzania imepata uhuru, hatujawahi kupata kocha mkubwa mithili ya Abdelhak Benchikha. Ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu mno.